NYTV tupo katika kanisa zuri la TAG Sayuni Isamilo katika wilaya ya Nyamagana ndani ya jiji la Mwanza. Mahali hapa leo kulikuwa kuna semina nzuri sana inayohusu miradi pamoja na maendeleo. Imeandaliwa na mwalimu kutoka katika mkoa wa Songwe. Na hapa nipo na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambaye atajitambulisha majina yake kwanza. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Baba, tumefika mahali hapa leo katika siku ya hii nzuri ambapo kuna semina mahali hapa. Labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukaamua kuanzisha semina hii au kuleta mwalimu kutoka katika mkoa wa mbali kabisa kuja kufika mahali hapa kwa ajili ya kuendesha semina hii ya miradi na maendeleo kwa ajili ya kukuza uchumi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mchungaji Anyigulile Mwamuruku. Mchungaji wa kanisa la TAG Sayuni Isamilo lililopo ndani ya jiji la Mwanza. Kwa muda ambao Mungu ameniweka katika mkoa huu, aliponitoa Mbeya na kunileta hapa Mwanza takriban sasa ni miaka 16. Moja ya hitaji ambalo nimeliona kuwa ni muhimu sana ni moja ni kuona kwamba kanisa au watumishi wa Mungu wanainuliwa kiuchumi na kiroho pia. Hivi vitu vyote viwili vinatakiwa kwenda pamoja, kwa sababu tumeitwa ili tumwabudu Mungu, lakini pia tumtumikie Mungu. Na katika kumtumikia Mungu kunahitaji fedha, kunahitaji uchumi. Na nilipokuwa nikiangalia ni nani anaweza akatufaa katika eneo hili, kupitia rafiki zangu wengi na watumishi wa Mungu wengi walinielekeza kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Jema kutoka Tunduma, na huyu sasa anaitwa Sawa au Jema. Huyu nimebidi Mungu akaniunganisha naye, na ni mwalimu mzuri. Yeye kazi yake kubwa na somo lake kubwa ambalo Mungu amemweka ni kwenye mambo ya uchumi. Na niliona kwamba akifika katika mji wetu wa Mwanza na hasa kwa kanisa hili na wakazi wa mji wa Mwanza, kuna kitu ambacho Mungu atakiweka ndani ya hawa watu na ndani ya kanisa na ndani ya wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo hicho ndio kimenipelekea, lakini zaidi ni kuona kwamba kanisa linainuka kiuchumi, kanisa linainuka kiroho. Na tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho pamoja na maombi, lakini pia tunahitaji fedha, tunahitaji uchumi ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, iweze kusukuma, iweze kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Amina. Mchungaji, NYTV nakushukuru sana na inakutakia kila laheri katika kazi ya kujenga mwili wa Kristo. Na ninaamini kabisa kwamba baada ya semina hii ambayo imeanza siku ya leo Jumatano na itamalizika siku ya Jumapili, ninaamini kwamba watu wengi watakuwa wameinuliwa kiuchumi baada ya fahamu zao kuwa zimefunguka kwa elimu nzuri sana ambayo huyu mwalimu Sawa Njema anaiendeleza mahali hapa. Kama huja subscribe na kulike channel yetu, basi fanya hivyo. Tunapatikana katika YouTube na channel yetu inaitwa NYTV, na Mungu awabariki sana.
Gani? Fanya kazi kwa bidii, uvae viatu vizuri, ukienda kushuhudia, ukisema Yesu anabariki, watu wanakubaliana na wewe kwamba Yesu kweli anabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Kuokoka sio ujinga, kuokoka ni kuwa na akili. Biblia inasema kwamba tazama, ya kale yamekwisha kupita na sasa yamekuwa mapya. Ya kale ni yale mabaya yote yamekwisha kupita na sasa yamekuwa mapya. Mapya ni yale mazuri. Maana yake ni nini? Maana yake kama ni watu ambao walikuona kabla ya kuokoka ukitenda mambo ya ajabu, ukitenda mambo machukizo, hata katika jamii, hata katika majirani, ukitenda mambo ya kuchukiza, waone sasa yote haya yamekwisha, yamekuwa mapya. Unafanya mambo mazuri, watasema kweli kuokoka kupo. Lakini ukifanya mambo yale yale, watu hawaamini kama kuokoka kupo. Na muda mwingine tunawazuia watu wasibadilike, watu wasimpende Yesu Kristo kwa maneno yetu na vitendo vyetu na maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani namna tunavyoishi tunasababisha watu wasimpende Yesu Kristo. Nimekuja na somo hili si kwamba nyie hamfanyi kazi. Mnafanya kazi sana. Mimi nimekuja kukazia tu, nimekuja kukumbusha tu. Ninajua mengi mnayajua, na inawezekana una uwezo wewe wa kuongea kuliko hata mimi.
Napoongea kwenye somo hili, nimekuja kukumbusha tu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo na kesho nimekuja kukuletea hamu ya kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kazi, utakuwa kielelezo katika jamii. Ni muhimu sana kuwa kielelezo ili Mungu wetu asitukanwe na wasioamini. Yatupasa tufanye kazi kwa bidii siku zote, isipokuwa siku za Jumapili na katikati ya wiki, kwa muda maalum uliopangwa, bila kuasili upande mwingine, maana kazi bila kumtumikia Mungu ni sawa na bure. Umenielewa eh? Tufanye kazi kwa bidii kile itwapo leo, kasoro siku ya Jumapili ya kumtumikia Mungu, kumtukuza Mungu wetu, kumuinua Mungu wetu, kujifunza Mungu anataka tufanye nini. Lakini siku za katikati, kama ni idara, kuna mipango fulani mnataka kuipanga, basi njoo kwa muda maalum. Ndio Kristo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Si pana idara hapa? Kwaya zipo? Mna kwaya? Viongozi wa kwaya mpo? Viongozi wa idara mpo? Tega sikio. Ninyi viongozi wa idara ndio mnaosababisha watu wasijiunge na idara. Nyie viongozi wa idara ndio mnaosababisha watu wawe masikini. Tega sikio. Kiongozi wa idara, tumika vizuri, uwe kielelezo, uwe kama kiongozi, uwe kielelezo katika idara, na idara yako watu wataipenda. Fanya vitu kwa kiwango. Kuokoka ni kuwa na akili, ni kujua yaliyo mapenzi ya Mungu, ni kumjua Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema fanya kazi kila siku isipokuwa Jumapili, lakini siku za katikati kwa muda maalum njoo kanisani, fanya lilo mliokubaliana, lakini baada ya hapo nenda kafanye kazi. Maana kuna baadhi ya watu ukisema jamani, kesho ni Alhamisi, tutakuja kwenye idara. Saa ngapi? Saa 6. Ye saa 3 yuko kanisani. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mnakuja mnamkuta yuko kanisani. Amewahi kweli kweli. Huko sio kuwahi, ni kukosa maarifa. Huko sio kuwahi, ni kutuletea umasikini. Tunakuhesabia kwamba tuna mtu ambaye ana akili timamu, ambaye ana uwezo wa kujitegemea, amefikisha miaka 18 na zaidi, alafu wewe unawahi, unakuja saa 2, saa 3, unakaa masaa mawili huko kanisani, hakuna unachokifanya ndani ya kanisa. Huo ni uvivu, ni kukosa maono. Hata heshima inakuwa haipo. Kama hamna hela, heshima hakuna. Heshima ni hela. Mtu asije akakudanganya. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya mikono, utaheshimika. Utaheshimika, utapata kibali kwa Bwana hata kwa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, utapata kibali. Yaani mwenyewe anafanya kazi, mwenye hela anaheshimika na watu wote. Mwenye hela hachukiwi. Utamchukia bosi? Mwenye hela hachukiwi. Hata kwenye msiba wa mtu mwenye hela kunakuwa na kamati, anakuwepo mwenyekiti, anakuwepo na mtunza hazina na katibu. Ni kama vile harusi, na watu hawachoki kuomboleza. Kuna msiba mmoja ulitokea wa tajiri mmoja kule kwetu, alifia Dar es Salaam. Baada ya kufa Dar es Salaam, waliposikia kwamba amekufa, msiba ulianza kule nyumbani. Watu waliendelea kuomboleza pale. Alikaa siku moja kule Dar es Salaam, siku ya pili akawa anafika. Alipofika wakasema tutazika baada ya siku ya tatu. Yaani maana siku tatu zitapita ndo watazika. Hakuna aliyelalamika. Na anaanza kulalamika kusema mnapoteza muda, sijui nini. Hakuna. Lakini mwenzangu, kama ufanye kazi, unakufa saa 6, saa 10 wanazika. Na wakishazika anasimama mtu anasema kwa niaba ya ndugu msiba hauendelei. Watakula vya nani? Yaani wale wanaoomboleza watakula vitu vya nani? Umeacha nini? Nani atakayetoa vya kwake wale? Wanasema hauendelei. Wanakuzika wa moto wa moto. Hey, wa moto wa moto wanakuzika. Fanya kazi kwa bidii. Yule mtu watu walikuwa wanaenda, watu wanacheza na saa, anaangalia saa, saa hii saa 2, anaenda pale anaomboleza. Anaomboleza, wanaleta pale chai, wanaleta wali na nyama. Anakula, kisha kula ameomboleza tayari, anaangalia muda, saa hii saa 3:30, anaenda kazini. Anafanya kazi yake, anaangalia saa hizi saa 7, anaenda kuomboleza. Anaomboleza, wanaleta tena wali, nyama na soda. Wanathibitisha na soda. Anakula, anashiba, anashushia na soda. Anaamua tena kwenda kazini. Anafanya kazi yake, anaangalia muda, saa hizi saa 12 kasoro, muda mzuri wa kuomboleza. Anaenda tena kuomboleza. Anaomboleza, wanaleta chakula pale, anakula, anashiba na maji. Siku tatu Hakuna mtu wa kulalamika kwamba tunachelewa, kwani nini? Anasubiri nini? Mbona hakuna ndugu ambaye yuko mbali? Mbona watoto wake wote wapo? Hakuna anayelalamika. Watu wanaomboleza kwa amani. Watu wanaomboleza kwa amani. Lakini kama huna kitu, fanya hivyo one watu kama hawajakuzilia. Wasema tunamsubiria nani? Watoto wake wote wapo. Kwani atakija huyo atamfufua? Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema kuna mtoto mmoja hajafika, wanasema kwani akija huyo tutamfufua? Mtoto mwenyewe yupi? Mtu gani yule naye? Ana nini huyo? Tuzike tu, kwani atabadilisha matokeo? Watu wanakuwa na haraka ya kuzika, lakini ukiwa na kitu hata wiki watu wanaweka ratiba tu, wanacheza na ratiba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii uweze kuheshimika.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Fanya kazi Fanya kazi upate, acha kazi uone kazi, kukaa bila kazi. Aka kamsemo niliwahi kukasikia siku nyingi, sijajua ni wapi nimesahau. Ni wauza nani hao, wauza vipi nani vile. Sasa wenyewe walifupisha, huyu amerefusha sana mpaka nashindwa hata kufuatisha. Bwana Yesu pewe sifa. Jamani, hebu tumpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Tumrudishie Yesu utukufu. Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Unajisikia vizuri? Na mimi nimeichukua hiyo. Anataka tuuchukie nini? Tuuchukie ufukara. Na amezungumza kwa upana sana madhara ya umasikini, matatizo ya umasikini. Jamani, ameni. Yaani masikini ni tatizo kila kona, kona zote ni tatizo. Kumbe hata kanisani ni tatizo. Wenzake wakifanya vizuri anakwazika. Shida umasikini. Jirani akila vizuri anakwazika. Shida ni masikini. Jirani akivaa, rafiki yake akivaa vizuri anachukia. Yaani kila kitu ni shida. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwamba kwa masomo haya, kwa siku hizi tulizo nazo, baada ya kumaliza Jumapili, kuanzia Jumatatu tutakuwa ni watu wengine. Kikubwa kinachoshughulikiwa hapa ni hii nini? Akili. Akili ikipona, akili umepona. Akili isipopona, tatizo bado umeisha. Lakini tukipona hapa, nafikiri tutakaa vizuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nataka nimshukuru Mungu. Naomba usimame mahali ulipo.